Siku paa nitakapokutana na Mashimo, nitakachomwambia ni hivi kwamba Bwana Mashimo, unachotakiwa kujifahamu kuwa wewe ni nani. Kwa jina naitwa Kasim Juma Adilun, natokea Mtoni Mtongani, maeneo ya sokoni. Kwa leo nilikuwa napenda kumzungumzia mchungaji Mashimo juu ya zile taarifa ambazo tumezisikia. Kama tunavyojua huyu ni mchungaji, na siku zote kwamba mchungaji ni mtumishi wa Mungu ambaye anatakiwa kuwalea watu katika masuala mazima ya kiimani. Lakini ila tunachotaka kuzungumzia hapa ni sahihi kwamba mchungaji akaenda kuomba vifaa vyake kwa ajili ya kutangazia injili yake kupitia wasanii, kwa sababu tumepata taarifa ya kuwa amemfuata Nandy kwa ajili ya kuweza kumsaidia vipaza sauti vyake. Hili tunavyotaka kulizungumzia, kulitizama kweli lina usahihi au halina usahihi. Nitakalomwambia Bwana Mashimo aweze, tunaweza kusema kwamba mbali na kumfuata mwanamsanii ambaye ni kioo cha jamii, wapo matajiri ambao wana uwezo wa kuweza kuliassist hili jambo na wakaweza kumpatia hivyo vifaa na akaweza kufanya kazi yake, lakini sio kwa hivyo alivyoamua kutumia. Sisi tunachokikataa ni kwamba hili ndio tunalolitizamia. Kwa hiyo hili liweze kwenda sawa, ilitakiwa wafuate hata watu ambao matajiri wenye uwezo wa kusapoti mambo ya Mungu. Kwa hiyo tunavyojua wasanii wengi ni watu wa anasa na kama hivyo. Sasa uwezo ukatumia pesa za anasa katika mambo ya Mungu. Kwa mimi ninavyoona hili jambo is not okay, kwa sababu yani kumfata mtu kama yule na kumwambia akusaidie kisha vitu ambavyo ukavifanya kwa ajili ya Mungu, akati huku wapo watumishi wa Mungu na pia waumini ambao wana uwezo wakalifanya hili kidogo, ili jambo kwa upande wetu tunaweza tukasema kwamba alipo sawa. Kinachotakiwa kwamba atafute watu ambao watakaomfanya hata yeye ule msaada wake anavyouomba uwe na amani kwa upande wa Mungu baba wake, lakini sio kwa system ambayo anahitaji kuitumia. Kwa hiyo hili kidogo is not okay. Kwa hiyo tuseme kwamba mchungaji Mashimo anatakiwa atafute njia nyingine ya kuweza kulisolve hili na sio kumfata mwanamuziki Nandy kwa ajili ya kuweza kumsaidia jambo lake. Ni hayo maoni yangu. Nishukuru sana PTV Tanzania kwa kuja huku kwetu Mtoni na kuweza kuchukua maoni juu ya swala hili la mchungaji Mashimo. Kwa hiyo niseme karibuni sana na tupo pamoja.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!